Wahenga walisema ng'ombe ya maskini azai. Hakika misemo ya Kiswahili ilikuwa imebeba maana kubwa sana, na hii itakufundisha kwa mawinga watatu wa Kariakoo ambao walikuwa ni marafiki sana, waliotoka kijijini wakiwa wanapendana, wamejenga lavu, wakiwa wanashirikiana katika kila kitu, lakini walipofika mjini katika kujitafuta, titi for tati, begi la hela likatua mbele ya macho yao. Hawa jamaa urafiki, undugu ukafia hapo, waliuana wote na hakuna aliyechukua hata shilingi 100. Unajua ilikuwaje? Wacha nikueleze. Washikaji walikuwa ni watatu, wako kijijini. Hawa washikaji walikuwa ni vijana ambao wanapendana, ni vijana ambao walikuwa hawaachani. Hawa jamaa wa kwanza alikuwa anaitwa Sudi, wa pili aliitwa Hamisi na watatu aliitwa Juma. Jamaa walikuwa wanapendana vibaya sana. Katika hilo group, huyu Sudi huyu alikuwa anavuta sigara, lakini Juma na Hamisi walikuwa hawavuti sigara. Lakini ilikuwa ni company ambayo walikuwa wanapendana kupita kiasi. Jamaa walishirikiana kwa kila kitu. Wakakaa kule kijijini wakasema, hapana, sisi ni vijana, lazima tujichange, tuingie town tukatafute maisha. Wakaplani kwamba waende mkoa gani? Wakasema no, tutoe jiji la Dar es Salaam. Jamaa wakajichanga changa kule, wakauza walichouza, jamaa wakatua jiji la Dar es Salaam. Jamaa walipofika Dar es Salaam wakafikia Buza, wakatafuta geto, washikaji wakapanga. Walipopanga wakanunua kijiko chao cha gesi kidogo kile, washikaji wakaweka ndani, wakipiga soling zao ili waweze kula. Jamaa sasa wakaona tufanyaje, ikabidi waingie Kariakoo. Walipoingia Kariakoo wakakutana na vijana wengine wa Kariakoo ambao nao pia wametoka mikoa mbalimbali wanajitafuta. Jamaa wakataka wapewe ujanja, wakapewa maarifa, wakajifunza vitu vingi pale Kariakoo. Lakini unajua ulivyotoka kijijini na ulivyofika mjini, hustling haziwezi kwenda kwa haraka bro. Lazima unabidi upitie hustling nyingi sana. Hauwezi tu kuhustle na kufanikiwa. Washikaji wakaganga, washikaji wakakomaa. Kuna wakati walikuwa wanakosa nauli, inabidi watembee kwa miguu kutokea Kariakoo mpaka wanatoboa Buza. Maisha yalikuwa ni magumu na changamoto za hapa na pale. Lakini pia ukizingatia kazi ya winga, ndugu yangu, lazima uwe unatambulika dukani. Unaenda unachukua kitu, unaongeza chochote kitu cha juu unapata. Lakini mazingira yao yale washikaji yalikuwa bado ni magumu na kujipata haikuwa rahisi. Lakini katika ile timu wakifanikiwa mmoja, wanaishi wote. Anayepata mmoja anaishi wote. Yaani walikumbukana, lakini pia jamaa walikuwa wanapendana kinoma noma. Yaani ukimkanyaga mmoja bahati mbaya, wao wanakulipua wewe makusudi. Ni washikaji ambao walipatana, hawakuachana kila muda. Walitembea pamoja, walishare pamoja, kila kitu walifanya pamoja. Ni jamaa ambao walitengeneza chemistry nzuri kiasi kwamba washikaji wengine hata walifikia tu waliwaonea wivu. Eh bwana, Sudi, Juma, Hamisi walipendana kinoma sana. Basi bwana, maisha ya hustling yakaendelea. Ugumu wa maisha ukawa unazidi kuwa ni magumu kwa sababu mafanikio sio rahisi. Hustling ndio zimekuwa ni nyingi. Washikaji kuna wakati fulani sasa wakawa wameshajitengenezea system yao, wamenunua kisukari chao, wameweka geto. Maana yake wakifanikiwa au wakifeli wanatumia sana mikate, wakawa wananunua zao scones zile, wakirudi geto wanachemsha chai, wanapiga scones, maisha yanaendelea. Kuna sometime wamekota 10, kuna sometime wamekota shilingi 20,000, wanagawana gawana, maisha yanaendelea. Washikaji walikuwa chemistry nzuri kinoma noma, lakini wahenga walisema bwana, pesa mwanaharamu. Sikia nikwambie jambo ambalo waliokuta washikaji katikati ya love yao, kitu gani kiliingia. Hao jamaa bwana walianza kudaiwa kwa sababu ya shida. Muda waliolipia kodi ulifika, kodi iliisha, alafu baba mwenye nyumba anataka pesa. Sasa baba mwenye nyumba anataka pesa na pesa hamna, mazingira yamekuwa magumu, na washikaji walilipia ile nyumba, walilipia miezi 3 tu kile chumba chao. Kwa hiyo mzee akawa anadai sana. Ilifikia hatua sasa wale washikaji mpaka wakakatiwa umeme, kwa sababu hata ile umeme wameshindwa kulipa. Washikaji walikuwa na maisha magumu, yamezidi kuwa magumu kinoma noma, lakini hawakukata tamaa. Washikaji walikuwa wana furaha, waendelea na maisha yao kama kawaida, lakini hustling zilikuwa hazijawaacha. Eh bwana, hao jamaa walikuwa wameamua siku za Jumapili zile za weekend wanakaa zao nyumbani, wanacheza draft. Ni mchezo ambao walikuwa wanaupenda sana. Na hao jamaa walikuwa wana ligi fulani ya kubishana. Yaani wanapenda kubishana kwamba mimi unifungi, mimi nakufunga, mimi nakuweza, mimi sikuwezi, kwa sababu walikuwa wanapenda sana kucheza draft. Na ukumbuke huo mchezo wameutokea nao toka kijijini. Wameanza mchezo wao kijijini, kwa hiyo wanaupenda na ule ubishi wa kubishana, hiyo ligi ilianza kijijini. Eh bwana, sasa ilikuwa ni kero kiasi kwamba hata wale wapangaji wengine wanapokuwa wanabishana, wanapocheza draft, wanapopiga kelele, kwa wapangaji wengine ikawa pia ni kero. Na ukizingatia jamaa wanadaiwa kodi. Kwa hiyo hata kwa baba mwenye nyumba taarifa zikafika. Baada ya baba mwenye nyumba kupata taarifa, baba mwenye nyumba alikuja amepanic kinoma noma, akawa amegoma kabisa mchezo usichezeke pale, kama ni michezo ni nini ikafanyike, isifanyike pale, ifanyike nje ya pale, kwa sababu wapangaji wengine wanakereka. Jamaa wanapiga kelele sana wanapokuwa wanacheza draft. Na ukizingatia tena wanadaiwa kodi, yeye bana naye ndo anamtibua baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba anawaka kinoma noma. Umeshaelewa? Maisha yalikuwa ni magumu kiasi hicho, kiasi kwamba ilikuwa inaonekana pale imeisha kuwa ni kero. Alafu kizingatia baba nyumba anataka kodi yake. Au jamaa kuna wakati fulani Mwenye nyumba amekuja ambaye bana, mimi nitawekea kufuli. Jamaa walikuwa wanajipanga kwa sababu wenyewe si mawingu wala mawinga, alafu mafundi wa kuongea. Wanamweka baba mwenye nyumba kati. Sudi anaanza kuongea hivi, anakuja Hamisi anaongea hivi, anakuja Juma anaongea hivi, lakini mzee anakuwa hapana, amegoma bana, mimi ninachotaka hapa kodi yangu. Alafu kama vipi kodi yangu imefika haijafika, nani, hamjaweza kumaliza muondoke. Yani alikuwa baba mwenye nyumba ni mkali kuhusu kodi yake bana. Sasa siku moja hao washikaji kwa sababu wamekatazwa wasicheze draft pale, jamaa walichokiamua wakawa wanatoka nje. Ile siku za wiki ambao wanapumzika nyumbani, wakawa wametafuta pagala moja, yani jumba bovu. Wakifika pale washikaji wanaweka zao mchezo wao draft, wanacheza zao draft, wakimaliza wanarudi zao nyumbani muda wa kulala, kwa sababu ilikufikia hatua kwamba wanaogopa wasionane na baba mwenye nyumba na zile kelele. Kwa hiyo wakawa wanaamka asubuhi wanawahi, alafu wanarudi usiku. Yaani usiku wanarudi usiku mibovu, muda mibovu. Familia ile wenyeji wapangaji wengine wameshalala, jamaa ndo wanaingia wanazima asubuhi, wanaondoka asubuhi asubuhi. Sasa siku za weekend ambazo wanajua kabisa mzee anaweza akatokea akatukuta hapa, jamaa walichokuwa wanakifanya bwana, weekend hawashindi nyumbani. Washikaji ile weekend wanachomoka zao au moja kwa moja nenda kwenye pagala lao lile wanacheza draft. Basi siku hiyo ndugu yangu wakaamka na upepo wa tofauti kabisa. Jamaa walivyokusanya draft lao walivyoelekea kule kwenye pagala, wamekaa wanacheza mchezo wao kama kawaida. Jamaa ni watu wa kubishana bishana sana. Ghafla bin vu, wakasikia ving'ora, wakasikia bunduki zinapigwa huko, wakasikia milio ya risasi rafiki yangu. Likapita gari speed, wakasikia ving'ora vinakuja. Lile gari lilipofika maeneo yale likatupa gari la pili, gari la kwanza likapita, gari la pili likatupa begi kwenye ile pagala lao waliokuwepo wao washikaji. Ile gari ikayoyoma, ikakimbia. Mara ikaja gari ya askari ikafukuza ile gari lingine. Washikaji wakashtuka pale, kuna nini, kuna nini? Wakahisi labda limetupwa bomu kwenye ile begi, ilikuwa ni bonge la begi rafiki yangu. Basi mshikaji akaogopa, bwana, pengine bomu, akadanganya danganyana pale. Mwisho wa siku akashauriana, bwana, kama bomu lingelipuka, hebu fungua. Washikaji kufungua, bwana, alikuta hela ya kutosha ndugu yangu. Ni hela ya kutosha. Yani si nikwambia hela ya kutosha, hela ya kutosha ni mabilioni, lot of money, pesa ya kutosha. Washikaji pale wakasema tunafanyaje ndugu yangu? Pesa hii hapa, tunafanya nini? Washikaji yani wakawa wamepagawa, wakashauriana, bana, sikiliza, tukiondoka na ile begi hivi itakuwa sio kweli. Kabidi watafute mfuko mweusi, tafuta mfuko mweusi, wakashindilia ile begi kwenye ule mfuko mweusi mkubwa ule wa kuhifadhia taka na zao, unaelewa, unakaa kwenye dustbin. Jamaa wakafukia begi lao lile pale, wakaweka kwenye ule mfuko wao, wakaondoka na ile begi mpaka geto. Wamefika geto kweli, pesa wote wanayo. Kila mtu sasa pale ameshapagawa. Kila mtu pale anawaza utajiri. Huyu anawaza mimi nitajenga nyumba yangu iko hivi, mimi nitanunua gari yangu iko hivi. Kila mtu anawaza, yani kila mtu anawaza, yani kila mtu anaona kabisa kacha uvua umaskini. Washikaji wamepagawa kinoma noma, yani wanafikiria wafanye nini. Wamekaa kila mtu engo yake. Juma kakaa kule, Hamisi kakaa huku, Sudi amekaa huku, wana discuss noma noma, tunafanyaje? Haya maisha ndo tushatoka, umeona? Kila mtu anawaza nifanye nini, nijenge gorofa, nifanye nini? Kijijini nikirudi ananionaje? Sijui unanielewa? Katikati ya wale mawazo bana, huwezi amini ndugu yangu, akawa anawaza hapa na hivi na vile inakuwaje? Mzee mwenye nyumba akagonga, kaja, mshikaji alitoka wa kwanza babu alikuwa Sudi. Sudi akamcheki mzee mwenye nyumba. Yaani unajua Sudi kashajikuta tajiri tayari. Akamwambia, mtaka muangalia mzee kuanzia chini mpaka juu, akampandisha, akamwambia baba, unasemaje? Mzee akamwambia sio unasemaje? Na mmekuja kufuata kodi yangu afu mnanisumbua sana nyinyi kwa sababu mara nyingi nikija sasa hivi siwakuti. Kabla Sudi hajamjibu anakuja Juma. Juma akakaa nyuma Sudi akamwekea kabisa kishoka hivi kwenye bega. Akamwambia mzee, mbona tunaishi kwenye hili pagala? Hili sio pagala, sio nyumba, huu uchafu. Mzee akashtuka ananiambia uchafu? Akamwambia uchafu, hii sio nyumba, hii ni takataka. Hajakaa vizuri bwana, akaja Hamisi. Hamisi akaja akamwekea kibega Juma. Akamwambia mzee, unatuongelea nini kuhusu hii? Hii kukaa sisi kukatua hapa kwako ni kama vile tunakupa wewe kampani, lakini sisi sio maisha yetu hapa, huu uchafu. Mzee alishtuka kinoma akasema vijana wangu umefikia tu mnanitukana. Ngoja nikamwite mjumbe. Mzee akaondoka babu. Faster hajachukua muda, mjumbe akaja. Yuko na mzee mwenye nyumba. Bwana, vijana wamenitukana. Vijana walivyogongea hoja wenyewe wametoka kwanza wana yani wana ile hali ya dharau kwa sababu kila mtu anajiona ni tajiri, kila mtu anajiona yeye ana pesa, kila mtu anajiona ameshafanikiwa. Wanamwangalia mjumbe, anamwambia unasemaje baba, msitusumbue jamani. Sisi kwenye hii nyumba sio kukaa. Tunaweza tukanunua uchafu na tukabomoa tukatupa. Jamaa wanapokezana kwa kuongea shiti. Juma akiongea hivi, Sudi anaongea vile. Hamisi akiongea hivi, Juma anajibu hivi. Yaani wanawatukana. Mjumbe akasema bana, sikiliza. Cha kufanya tu mimi nakupa wewe kibali, nenda polisi. Basi mzee mwenye nyumba akasema basi hamna shida, mimi naenda polisi. Au jamaa kesho inabidi wahame hapa. Mwenye nyumba akasema inabidi hivyo, nenda polisi. Pia kingine kwa sababu wamekutukana fanya hivyo. Wakaongea shiti sana, nenda polisi polisi. Tena ukienda polisi njoo na kituo kizima. Umeona? Basi kidogo mzee na mwenye na mjumbe wake wakaondoka. Alivyoondoka akabaki Sudi, akabaki Juma, akabaki na Hamisi. Wenyewe wakawa wanacheka kinoma, wanagonga tano kwa sababu wanajua tumesha uchinja maisha. Tunafanyaje? Ukumbuke kwenye begi hawajatoa hata shilingi 100. Wakati wanadiscuss vile, Sudi akasema wazee, ngoja nitoke niende nikachukue sigara dukani. Akatoka Sudi kwenda kuchukua sigara. Wakati amefika dukani anachukua sigara, anaona TV inatangaza, inasema bwana, kuna majambazi wameiba hela benki. Kwa hiyo wamepita mitaa ya Buza na hiyo hela haijulikani kwamba iko, lakini wale majambazi wamepotea maeneo ya Buza. Kwa hiyo sasa polisi na serikali kwa ujumla inatafuta hao majambazi wahalifu, tunaomba mtoe ushirikiano.
Na huko Buza sasa hivi mapema sana kulala, kwa sababu itakuwa ni mguu kwa mguu, sungusungu kwa sungusungu, hatua kwa hatua, ukaguzi unafanyika. Da, washikaji aliposikia hivyo ikabidi arudi speed, akamwambia washikaji, bwana, nime taarifa pale nimeisikia pale, ikoje? Akawaelezea washikaji, wakada kweli ndio iko hivyo. Kwa hiyo pesa hii pesa ya serikali, maana yake pesa imeibiwa benki, tunafanyaje? Wakadiscuss wakasema sio kweli. Sikia wanangu, hii pesa tukikaa nayo ndani inawezekana wakapita kweli msako huku, watu wakawa wanatafuta, tukafanywa research ile ikapatikana. So tunafanyaje? Washikaji wakachanganua mawazo wakasema ta hapana. Jibu likawa ni moja, wakakubaliana kwamba hii pesa mwanangu tusikaa nayo ndani, hii pesa tuichukue tukahifadhi. Tukahifadhi wapi? Tukahifadhi eneo la makaburi. Jamaa wakachukua nayo mpaka usiku. Sasa ilibidi wasubiri mpaka usiku, wakachukua na washikaji wakaenda wakafika eneo la makaburi, wakakuta kisha pesa hakuna mtu anayewaona. Jamaa wakachimba wakahifadhi hela yao, wakarudi zao kiroho safi. Sasa waliporudi mtaani, ukumbuke hakuna mtu mwenye moto wa kazi, hakuna mtu tena anataka kufanya kazi kwa sababu kila mtu anaona ameshajipata, alafu kila mtu amekaa anawaza kwamba ile hela ataifanyia nini. Kwa hiyo akarudi sasa, kilichotakiwa pale ni kwamba kila mtu anasikilizia kwamba tufanyeje. Wanasikilizia serikali, je, sungusungu watapita, polisi watapita kukagua, itakuwa ni msako kwa msako, ili tuchukue leo tufanye mambo yetu. Basi wakawa sasa asubuhi palipokucha kesho yake, washikaji wakawa wanacheza zao draft. Kwa hiyo wakashinda kwa mazingira yale pale pale nyumbani, hakuna tena kwenda kazini, hakuna kufanya nini, ni kucheza game mpaka usiku. Usiku uliofika kama kawaida, washikaji wasikii njaa mjomba. Sasa unajua tena pesa mwanangu, ushakuwa na hela unasikia njaa? Hamna, unapambana na njaa yako. Wakalala usiku. Sasa katikati ya usiku, washikaji bwana, yule Sudi kakamatwa na kiu. Sudi anataka avute sigara. Afanyaje? Akacheki washikaji zake wamelala, ikabidi Sudi atoke, ana kibanda chake cha mangi, kila alichosikia taarifa ya habari ambao ni majirani wameshajuana, wameshazoeana. Akafika, ikabidi aende akamgongee, akawacha washikaji wamelala. Sudi alipotoka kwenda kugonga kule kwa mangi, akati anatafuta sigara, washikaji kwa Hamisi na Juma, bwana gala giga akashuka Juma, kucheki anamkuta Hamisi, akimwangalia Sudi amuone, wewe, ikabidi amwamshe, muone mchizi ameenda wapi? Sio kawaida, ikabidi afungue nje, labda ameenda kukojoa, hamna wewe. Wakasema mchizi ametuacha, ameondoka, ameenda kutuibia yule jamaa, ameenda kuchukua ile hela. Wakabidi wakimbie washikaji mpaka makaburini, wameenda kumwangalia mchizi. Sasa mchizi na yeye akawa anarudi kutoka dukani, kashatoka kuchukua sigara kama kawaida. Anarudi mchizi, anafika geto, anakuta washikaji pia hawapo. Akaona da, kuda dadeke, mwanzo akamjia tofauti, hao washikaji wameamua kunizunguka, wameenda kuchukua hela makaburini. Sio kweli jamani, akatoka spidi. Wakati anafika akuta washikaji zake na wenyewe wako eneo lile lile eneo la pesa, wamesimama maeneo yale. Walipokutana nao, Sudi akamwambia vipi wazee, inakuaje? Mbona mmekuja huku? Washikaji akamwambia bwana, hapana. Sio kwamba tumekuja wewe, tumekufuata wewe, wewe umekuja kutuibia huku, umetuzunguka. Jamaa akasema nimewazunguka kivipi wakati nyinyi ndio mmekuja nyumbani hampo? Wakamwambia wewe ulienda wapi? Akasema nienda kuchukua sigara. Akamwambia hapana, wewe umetuzunguka, unataka kuja kuchukua hela, umetuona sisi tumekuja ukajificha, afu unataka kutufanya unatuzunguka sisi kwamba umetukuta huku. Achana hizo biashara, wewe unataka kutudhulumu. Kwa hiyo jamaa wakabishana sana pale makaburini. Mwisho wa siku akawa wamerudi nyumbani, sasa wanabishana, njia nzima ni kubishana mpaka asubuhi. Jamaa wao kulala ni mabishano tu, mabishano tu, mabishano, mabishano tu. Haikuwa siku nzuri tena. Asubuhi yake sasa ile palipokuwa pamekucha ile asubuhi, kila mtu akawa na mitikasi yake pale, kila mtu akawa amezimbiana, yani kila mtu ana mitikasi yake, ana stori zake, yani wamenuniana. Kiufupi wale shikaji walikuwa wameliana buyu, kila mtu kala buyu. Yani Juma na Hamisi wanapiga stori, lakini Sudi wamemtenga, wamemlia Sudi buyu. Hakuna mtu anamsikiliza Sudi kabisa, kila mtu amemlia mwenzake buyu. Basi washikaji kama kawaida yao, Juma na Hamisi wakachukua drafti, wakaweka, wakawa wanacheza. Katika kucheza mshikaji akaamka, akaenda naye kinyonge nyonge toka akajikalisha pembeni, akaona ngoja nisiwatenge washikaji zangu, akakaa pale. Wakacheza, Juma akamfunga Hamisi, alipomfunga Hamisi akaingia Sudi. Katika kucheza cheza pale, amecheza wamecheza, Sudi akafungwa. Alipofungwa Sudi akatoka pembeni akawasha sigara yake. Alipokuwa anawasha sigara yake anavuta, akawatazama washikaji, anawatazama kwa mbali. Washikaji wanapiga stori zao na wanazungumza mambo yao mengine. Sudi akaisa jamaa au wanataka kunizunguka nini? Anakawa anawaza sana, akasema hata hawa jamaa sitokubali, ngoja nitafanya kitu. Umeelewa? Washikaji nao wakawa wanamwangalia mchizi wao, bwana mchizi vipi? Mbona anatuangalia sana? Au anataka kutuzunguka kuhusu hela? Wakawa wanapiga story pale. Basi mwisho wa siku ikabaki ile siku imekuwa ni siku ya mashaka mashaka. Ilipofika night kama kawaida, wakachemsha chai yao, wakagonga na skonzi, wakalala. Asubuhi palipokucha, kila kama kawaida zile mishe zikaendelea. Asubuhi palipokucha, wale washikaji sasa wakamwambia mwenzao bwana, wakamshtua mshikaji, bwana Sudi, pamesha kucha sasa mwanangu, vipi? Shika hela hivi nenda kafuate skonzi dukani. Sudi akasema poa, hamna noma. Jamaa wakasusa vyombo pale, akasema bwana, watu tupike chai. Jamaa wakachemsha zao chai fresh. Basi bwana, kumbe huku nyuma bwana washikaji mzee amefuata zake kwenda kuchukua mambo yake yale, ameenda kuchukua skonzi. Washikaji na wenyewe wakaamua kufanya maamuzi magumu, wakasema mwanangu, sikia, huyu mchizi kashatuzingua kinoma noma. Kwa hiyo cha kufanya sasa tufanyeje? Wakasema bwana, cha kufanya hapa sisi tumekuwa kitu kimoja tu, huyu mchizi kwenye mkate wake tumwekee sumu. Basi bwana, washikaji walichokifanya wakaweka sumu kwenye mkate wa nani? Wakaweka sumu kwenye mkate wa Sudi. Sudi akawekewa sumu kwenye mkate wake. Umeona bwana? Baada sasa ya Sudi kwenda kununua kwenda kumchukua zake mikate, washikaji huku nyuma kumbe wakapata wazo. Umeona? Washikaji wakapata wazo kwamba huyu mshikaji sasa kwa kuwa umeenda kule kufuata mikate, Huyu jamaa tumwekee kwenye chai yake sumu. Huyu mshikaji sio rafiki, anataka kutuzunguka bana. Mawazo yakawa ni moja. Hamisi na Juma wakakubaliana wamwekee sumu kwenye chai. Basi bwana mshikaji akamwekea sumu mwanangu, huwezi kuamini. Ah, bwana mchizi akarudi bwana Sudi amerudi ameshika mikate yake mwanangu, akaweka mikate, lakini jamaa alikuwa anaonekana alikuwa amenjaa, sijui alishaanza kutafuna mikate bwana, alikuwa ameshika mikate yake yule ametafuna. Basi mshikaji akawapa mikate washikaji. Basi bwana, baada ya Sudi kuwapa washikaji mikate, Sudi akachukua chai. Unajua Sudi alijua ni usiku wa giza. Jamaa akaanza kugonga chai mshikaji wangu. Anang'ata mkate anagonga chai. Washikaji wakawa wanapiga story. Umeona, wanajua kabisa kwamba mchizi ndo anaondoka, yani wakawa wanafurahi kinoma, wanampigisha story kinoma. Mshikaji akawa hajui ana hili wala lile. Basi katikati ya zile story jamaa anaendelea kupiga chai yake. Sasa ghafla bimvu Hamisi bwana akaanza kupiga kelele, tumbo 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 tumbo. Sasa tumbo tumbo. Jamaa Sudi akawa anacheka. Ah, tumbo vipi? Mara kidogo Juma naye tumbo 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 tumbo. Bah bwana eh. Kumbe Sudi naye alivyoenda dukani aliwekea washikaji sumu pia vile vile dada yake. Ni noma juu ya noma, ukisikia kimeumana leo leo ndio hiyo sasa. Sudi aliwekea washikaji sumu mikate. Umeelewa? Sasa washikaji pale pale, ila Sudi aliwekea sumu kali sana. Washikaji hawakuchukua raundi mwanangu. Jamaa wakaanza kutema mapovu, wanatapika, wanatapika, hawakuchukua raundi. Wale washikaji hakuna aliyeomba maji. Jamaa walifariki, walikufa pale pale. Washikaji zake Sudi akawa ameoa washikaji zake wawili. Lakini sasa alichokijua yeye akamalizia chai yake kwa mbwembwe kinoma, yani akachukua chai akaipiga, akaimalizia chai yake, akasema bwana, nyie mtaka kuniondoa, basi mimi nimewatanguliza nyie. Kumbe asichokijua amemalizia sumu, yani kaikombeleza kabisa sumu akanywa. Mshikaji anataka kupiga hatua atoke nje, e bwana, huwezi amini, akufika mbali, alifia pale pale mlangoni. Kwa hiyo washikaji watatu mawinga wa Kariakoo wakawa wameuana kwa staili hiyo. Nikwambie, tujifunze sana, tupendane, tushirikiane. Haya maisha tukitanguliza sana tamaa, haya maisha tukianza kuwawaza wenzetu kwamba wanawaza nini, wakati mwingine tunakuwa tunabeba mawazo mabaya na fikra mbaya. Kumbe tungekaa tungeongea, tungepata kitu cha maana.